Naomba nianze kwa kuzungumzia moja ya vitu ambavyo ni sijui omission ni nini Kiswahili, lakini kuna vitu ambavyo vinashangaza kwa jinsi ambavyo tumejisahau.
Sugu, safi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma katiba ya Kenya ya sasa hivi, vile vifungu vya mwanzo kabisa vimezungumzia kwenye katiba, vimezungumzia nembo za taifa la Kenya, wimbo wa taifa na maneno yake, coat of arms na nembo zingine za taifa la Kenya.
Upo kwenye studio zangu.
Sisi Tanzania leo sisi tuna miaka, huu utakuwa ni mwaka wa 66 tangu tupate uhuru. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuzungumza hapa, hebu waeleze wabunge hawa kama kwa sheria za Tanzania, sizungumzi katiba, kama kwa sheria za Tanzania wimbo wetu wa taifa unatambuliwa kisheria. Wimbo wa taifa. Nafahamu miaka 10 baada ya kupata uhuru, mwaka 71, bunge hili lilitunga sheria inayoitwa sheria ya nembo za taifa. Na sheria ya nembo za taifa ile inazungumzia bendera ya taifa na ile bibi na bwana, coat of arms. Wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, sio nembo ya taifa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Utakapokuja kuzungumza, Mheshimiwa Waziri, hebu uje utuelezee usahaulifu huu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 48 iliyopita kuanzia mwaka 1969 mpaka 71 kilikuwa kipindi ambacho nchi yetu iliua uhuru wa vyombo vya habari kwa kutaifisha vyombo vya habari vya binafsi. Magazeti, ili gazeti la Daily News lilitokana na kutaifishwa kwa The Standard. Magazeti mengi yalikuwa nationalized. Tukaingia kwenye utawala wa kiimla, kwa maneno ya kina waziri hapa kwenye vitabu vyao, nimekuja na kopi hapa. Tukaingia kwenye dola la kiimla ambalo halikuwa linatambua uhuru wa habari, na tumeenda na uimla huo mpaka 1984 tulipopata Bill of Rights kwenye katiba yetu. Na Bill of Rights hii, waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana kwenye masuala ya uhuru wa vyombo vya habari. Tofauti na haki zingine, haki ya kupata habari imeondolewa kile kitu kinaitwa clawback clauses. Haina clawback clauses. Uhuru wa kupata habari na kusambaza habari hautegemei sheria kwa mujibu wa katiba hii. Ukienda kwenye nyingine nasema kwa mujibu wa sheria, kwa kufuatana na sheria. Article 18 ya katiba imeondoa clawback clauses. Lakini unashangaa Mheshimiwa Rais anaambia watu hadharani kwamba msifikiri mna uhuru wa habari wa aina hiyo. Not to that extent. Katiba yetu imeondoa mipaka ya uhuru wa habari. Kwenye haki ya habari there are no clawback clauses. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja, hebu tunaomba utusaidie. Haya maneno anakuwa ameshauriwa au anakuwa anajisemea tu? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii katika awamu hii, kama kuna kipindi ambacho uhuru wa habari unakabiliwa na tishio kuliko kipindi kingine chochote, ni tangu mwaka 2015. Na silaha za choice, kuna sheria inaitwa Electronic and Postal Communications Act imetumika kukamata watu wengi sana kwa sababu ya kuexercise uhuru wao wa habari. Sheria ya makosa ya mtandaoni na sheria ya juzi ya huduma ya vyombo vya habari.
Hizo sheria tatu ndio zinazotengeneza utatu haramu kwenye masuala ya uhuru wa vyombo vya habari. They constitute the biggest threat on press freedom in this country. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana mapolisi wanatembea all over kwenye cyberspace. Ukisema serikali vibaya, ndani. Ukimkosoa waziri au rais, ndani. Nani aliyewaambia katika nchi hii kwamba the president is above the law? Nani aliyesema kwa mujibu wa sheria gani kwamba rais hawezi akasemwa vibaya? Kuna mheshimiwa mmoja aliwahi kuwa jaji mkuu wa nchi hii, alisema hiyo dhana kwamba rais yuko juu ya sheria yenyewe ina undermine katiba. Mheshimiwa Jaji Mkuu Samatta. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili lina wajibu. Msifikirie hii ni kelele ya wapinzani. Bunge hili lina wajibu wa kulinda uhuru wa habari. Mkinyamaza kimya, nyie mlio wengi, mkinyamaza kimya, leo ni sisi, kesho ni Nape, kesho kutwa ni wewe. Nilizungumza wakati tunapitisha sheria ya vyombo vya habari, nilinukuu maneno ya aliyekuwa baba wa rais wa sasa wa Ghana. Wakati Nkrumah anapitisha sheria ya kuweka watu kizuizini, anamtumia waziri wa mambo ya ndani anaitwa Tawia Adamafio. Wakamwambia Tawia Adamafio, angalia unatengeneza mtego wa panya, utakukamata wewe. Na kweli Tawia Adamafio alikuwa mtu wa kwanza katika historia ya Ghana kuwekwa kizuizini kwa sheria aliyoipitisha mwenyewe. Tafadhalini waheshimiwa wabunge, tafadhalini, hizi sheria, haya mambo mabaya ambayo yanafanyika nchi hii, halafu mnayalinda yasisemwe, mnatuziba sisi mdomo, mnafikiria mnatushughulikia sisi, mnashughulikia bunge hili, na mkishalishughulikia hili bunge mtashughulikiwa nyie wenyewe, na hakutakuwa na mtu wa kuwapigieni kelele, hakutakuwa na mtu wa kuwasemea, kwa sababu wengine wote tutakuwa tumenyamazishwa. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasanii wetu, kuna kitu kinaitwa artistic freedom. Wasanii wanapotunga nyimbo wana exercise their freedom of speech as well. Ukiwakamata, ukawateka nyara, ukawatesa, una violate their artistic freedom, una violate their freedom of speech. Sasa hatujawahi kuona katika vipindi vingine vyote katika uhuru wa nchi hii wasanii wakitekwa nyara kwa sababu ya nyimbo zao. Tumeiona kwa
Asante.